Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uwezo wa kukutana hapa hivi sasa, na tumepata ugeni ujio wa Shihan mwalimu wa karate wa kimataifa Sensei Ali kutoka Palestina, na sisi kama shirikisho tumekuwa na mawasiliano na yeye kuhakikisha kwamba anakuja kutoa mchango wake katika wachezaji wa timu ya taifa na wachezaji wa karate kwa ujumla. Tumefurahi kwa sababu anakuja kutuongezea ujuzi wa baadhi ya mambo ambayo, na katika mazungumzo ambayo ameahidi atachukua wachezaji wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume, kwa ajili ya kushiriki katika mashindano makubwa ya dunia. Bado hajatuainishia itakuwa katika nchi gani, lakini sisi tumepokea ofa hiyo kwa moyo mkubwa na kuonyesha kwamba milango ya ushirikiano na mashirikisho makubwa ya karate na makocha wakubwa wa karate duniani yanaanza kufunguka baada ya kuwa ni shirikisho la mchezo wa karate Tanzania. Yeah.
Na labda pengine baada ya kupata ofa hiyo, labda nini neno lako kwa wanakarate Tanzania?
Neno langu kwa wachezaji wa karate kwa ujumla mikoa yote ni kwanza, nawahimiza wawe ni wanachama wa shirikisho la mchezo wa karate Tanzania, lakini pia wawe wamesajiliwa katika Wizara ya Michezo kwa maana ya BMT, wawe wamesajiliwa rasmi, vilabu vitambulike serikalini, na pia wawe wanachama katika shirikisho letu, ili faida katika semina kama hizi wapate Watanzania wote wanaocheza mchezo wa karate. Yeah.
I am Ali Tarabeih from Sakhnin, Palestinian person. I am 7 dan in karate, 49, 8 years I practice karate. I have schools in, I am president of the Shotokan Karate Federation in our country, and we have a lot of clubs in our country, and I am the chairman of the World Referee Committee in the World Shotokan Federation. Every tournament, world and the European tournament in the world, I have to be there and take control for all the judges. I come here to Tanzania to start to try to help the karate here in Tanzania and to improve karate technique to become big champions and big and in the world championships and all over the world. I see here a lot of athletes and karate masters participate in this seminar. This seminar is very important for the karate in Tanzania. And also we want to support two athletes, one male and one female, to participate in the World Championship in Hungary, in Sofia, Hungary, in November. I hope that we are looking for two. I see that very good competitors here, and we do all if we can to improve the karate here in Tanzania.
Naitwa Abdul Musa, natokea Singida. Kuja kwenye semina. Kwa kweli mafunzo ni mazuri, tunapokea mafunzo mazuri, nadhani yatatusaidia sisi wachezaji wa timu ya taifa, kusaidia mafunzo mazuri kwa kweli. Mwalimu yuko vizuri na sisi tutazingatia.
Tegemeo yako kama mchezaji ni yapi?
Mategemeo yangu kwamba tutapiga step, tutaongeza kitu hapa, nadhani tafanya vizuri. Kama mafunzo ninayopata itanisaidia, nadhani itanisaidia sana, tafanya vizuri.
Na labda pengine baada ya kutangaza kuna ofa hapo, labda pengine kama wewe mchezaji wa timu ya taifa umejipanga kuhakikisha unaipambania hiyo nafasi?
Kuna ofa hiyo nitaipambania, hakikisha nitafanya vizuri ili nipate hiyo ofa. Kwa nimejipanga vizuri, naomba Mungu anisaidie niweze kupata hiyo ofa.
Wachezaji wa karate na uionaje kwa Tanzania? Unaionaje karate kwa Tanzania?
Karate Tanzania sasa hivi naona napiga hatua. Kuna miaka ya nyuma kidogo, sasa hivi inapiga hatua. Kwa mashindano ya kimataifa, kwa nadhani sasa inapiga hatua kubwa sana. Kwa na washauri wengine naye wajiunge, karate sasa hivi inapiga hatua tofauti na za nyuma kidogo.
Shukrani sana.
Anaitwa Sensei Mariam Musa. Mafunzo ya karate kutoka kwa walimu wetu tumepokea vizuri, tumejifunza vitu vingi na tunategemea kwenda kuwafundisha wanafunzi wetu, lakini sisi kukua katika vipaji vyetu na kushiriki katika mataifa ya wenzetu vizuri.
Pia mategemeo yenu kama wachezaji, mategemeo
Mategemeo yetu kama wachezaji na kama wakufunzi Kuchukua vitu vipya kwa walimu wetu na kusambaza kwa wanafunzi wetu na sisi kukuza vipaji vyetu.
Kuna fursa ambayo kuchagulia wachezaji wawili, unaionaje fursa hii?
Fursa hii ni nzuri sana. Itafanya wachezaji pia wapate morali ya kujitahidi zaidi na zaidi vyao kutoka katika nchi yetu. Ni jambo zuri.
Sasa.